Hata hivyo, Schumann hakurejea kwa haraka ndani kutoa taarifa baada ya kufanya ukaguzi na kugundua tatizo, hata watekaji walipojaribu kuwasiliana naye na kutoa vitisho vya kuisambaratisha. Sababu ya kuchelewa kwake haikutambulika kwa siku hiyo, ingawa kulitoka taarifa kwa wanahabari walioongea na mamlaka ya uwanjani hapo na kudai Schumann aliomba wasiruhusu kuondoka kwao na kuwasikiliza watekaji madai yao. Kisha Schumann alirejea ndani ya ndege na kukutana na uso wenye kujawa hasira wa Mahamudu, kisha kumwamuru kupiga magoti katika sakafu ya chumba cha abiria na kumpiga risasi ya kichwani na kumuua hapo hapo pasina kumpa nafasi ya kujitetea. Ndege ilijazwa mafuta majira ya saa 1 usiku wa tarehe 17 mwezi Oktoba, na mnamo saa 2:02 mida ya usiku watekaji waliamuru rubani msaidizi Jaden Vieta kuondoa ndege bila kutazama hali ya hatari iliyokuwa nayo muda huo. Kituo kilichokuwa mbele yao kutoka Aden ni kutua katika mji mkuu wa nchini Somalia, Mogadishu. Safari ilianza na muda wa alfajiri tarehe 17 mwezi Oktoba majira ya saa 12:34, Landshut ikiwa haijatambuliwa na mamlaka wala kupata ruhusa ya kutua nchini Somalia katika uwanja wa ndege wa Aden Adde ndani ya Mogadishu ilionekana katika anga la nchi hiyo. Serikali ya Somalia ilikataa kuiruhusu ndege hiyo kutua nchini mwao, ila baada ya muda waliamua kuvunja msimamo kwa manufaa ya raia waliokuwa ndani ya ndege kwa kuona hatari ya kusababisha vifo ikiwa hawatairuhusu kutua nchini mwao. Kiongozi wa watekaji Mahamudu au Wakache alimwambia rubani msaidizi Vieta kuwa ameshangaza ujasiri mkubwa aliyouonesha na kumuita Vieta ni mwanadamu mwenye nguvu za ajabu. Pia alienda mbali kwa kumwambia anaweza kuwa huru kuondoka ndani ya ndege baada ya ndege hiyo kuonekana haitaruhusiwa tena kuruka katika nchi yoyote ile tokea ilipotua salama nchini Somalia. Hata hivyo, Vieta aliamua kusalia ndani ya ndege pamoja na abiria 82 na wafanyakazi watatu wa ndege hiyo. Baada ya kuegesha ndege hiyo yenye injini kubwa mbili katika kituo cha mwisho cha kuingilia abiria uwanjani hapo, huku jeshi la Somalia likiwa kando kidogo na ndege hiyo. Watekaji waliamua kutoa mwili wa Schumann nje ya ndege katika eneo walilokuwa wameegesha gari la wagonjwa kuja kuchukua mwili huo. Wakati wa mchana, watekaji waliomba madawa na chakula kwa serikali ya Somalia, ila nao wakawaomba watekaji kuachia wanawake na watoto kwa ajili ya kuwapatia mahitaji yao. Ndipo watekaji wakatoa dai la mwisho kama lisipotekelezwa kufikia saa 10 jioni kwa muda wa nchi ya Somalia, basi ndege hiyo italipuliwa kwa mabomu waliokuwa nayo. Sasa dai lao likawa ni kuwahitaji wafungwa wa Jeshi Jekundu kuachiwa huru. Watekaji wakiwa tayari kutekeleza mpango wao kufikia muda walioutaja, ndipo taarifa za kukubali kuachia huru wafungwa wa RAF au Jeshi Jekundu kutoka mamlaka ya serikali ya Ujerumani Magharibi ikawafikia na kuwaomba wasitekeleze shambulizi lolote kwa mateka, ikiwa pia waongeze muda waliotoa kutoka saa 10 jioni hadi saa 2 usiku wa kuamkia asubuhi hadi saa 2 asubuhi wa kuamkia asubuhi ya tarehe 18 mwezi Oktoba, kutokana na umbali wa safari baina ya Ujerumani Magharibi hadi Somalia. Hivyo dai lao litakuwa limetekelezwa kwa wafungwa kuwasili. Hii ikiwa ni mbinu ya kuwachelewesha huku wakijipanga zaidi kufanya shambulio na kuwaokoa mateka wote ndani ya ndege. Bado kikosi cha SGS9 na SAS pamoja na serikali ya Ujerumani hawakuwa na lengo la kutekeleza madai ya watekaji, zaidi ni kuvamia, kuokoa watu, kuwakamata watekaji wakiwa hai au ikibidi kuwaua kabisa.
Maandalizi ya operesheni ikiwa imepamba moto, ikisubiriwa tu pakuche na kutekeleza shambulio. Wakati huo huo, Kansela Hamuti Skimidi alifanya mazungumzo kisha kukubaliana na Rais wa Somalia Siad Barre kuruhusu ujumbe maalum wa kikosi cha GSG9 chini ya Hans Jagen na kamanda wa GSG9 Ulrich Wegner kuwasili nchini mwake. Ndipo wajumbe maalum waliwasili katika uwanja wa ndege wa Mogadishu kutoka Jeddah wakitumia ndege la shirika la ndege la Lufthansa 707 lililokuwa likiongozwa na rubani msaidizi Roger von Lutz. Nchini Ujerumani Magharibi, kikosi cha makomando 30 kutoka kikosi cha GSG9 chini ya makamu kamanda Meja Klaus Bate walijipanga tayari katika uwanja wa Hengela karibu na Boni kusubiri maelekezo ya mpango. Kikosi cha makomando kiliondoka katika uwanja wa ndege wa Cologne Bonn wakitumia ndege aina ya Boeing 707 siku ya Jumatatu mida ya asubuhi tarehe 17 mwezi Oktoba, wakiwa na mpango wa kuelekea kwanza nchini Jibuti kusubiri mazungumzo baina ya serikali ya Somalia na Skimidi yafikie mwafaka na kuruhusiwa kuingia nchini humo. Wakiwa katika anga la Ethiopia, makubaliano yalifikiwa baina ya serikali mbili na kupewa taarifa ya kuruhusiwa kutua Mogadishu. Ndege ilitua majira ya saa 2 usiku huku taa zote zikiwa zimezimwa ili kutotambulika na watekaji. Iliwachukua saa 4 kushusha mizigo yote waliokuwa wanaenda kuitumia kuwakomboa mateka na kuweka vifaa na mipango yote sawa, huku tahadhari pia ikizingatiwa kwa ajili ya usalama wao na mateka ili kufanikisha zoezi kikamilifu. Wegner na Blatte wakaweka mpango mezani jinsi watakavyotekeleza shambulizi. Muda ulipangwa na kuafikiwa saa 2 usiku zoezi litaanza. Mpango ni shambulizi kuanzia nyuma ya ndege kwa vikosi 6 kujigawa ili kuwahadaa watekaji na kutumia ngazi nyeusi za aluminium kupandia ndani ya ndege kupitia mfuniko maalum wa kutokea katika fuselage na milango ya karibu na mabawa ya ndege. Muda ambao makomando wanajipanga, pia mpango wa taarifa za uongo kuwafikia watekaji ukafanyika kupitia mwakilishi wa serikali ya Ujerumani aliyekuwa uwanjani hapo. Aliwasiliana na Mahamudu na kumhakikishia juu ya utekelezaji wa madai yao kupitia redio ya upepo. Kufikia saa 2 usiku, Mahamudu aliambiwa wafungwa watakuwa wamewasili uwanjani hapo, kwani tayari ndege iliyowaleta imeshajaza mafuta na kutaka kuondoka katika uwanja wa ndege wa Cairo. Ndipo aliomba aseme utaratibu utakaotumika katika kubadilishana wafungwa na mateka kupitia redio ya upepo. Dakika chache kabla ya uokozi kuanza, mwanajeshi wa Somalia aliachia risasi akiwa umbali wa mita 60 akilenga shabaha eneo la mbele ya ndege, ikiwa ni moja ya mbinu ya kuwahadaa watekaji, na ukitarajia lazima Akache atahakikisha watekaji wawili kati ya watatu kwenda kutazama kuna kitu gani kimetokea katika chumba cha rubani. Hii itawafanya wajitenge na mateka na katika vyumba tofauti. Saa 8:07 makomando wa GSG9 walipanda kimya kimya katika uwanja wakitumia ngazi nyeusi ya aluminium kisha kwenda kufungua milango ya dharura. Wegner akiwa kiongozi wa kundi moja alifungua mlango wa mbele na makomando wengine wawili waliokuwa wakiongozwa na Sergeant Major Dieter Fox na Sergeant Joachim Hama waliingia ndani ya ndege kwa kutumia ngazi zilizowekwa katika mabawa ya ndege na kisha kufungua milango ya dharura kwa pamoja na kuingia ndani kwa kasi. Walipoingia ndani, wakakemea Kijerumani na kuagiza abiria wote na wafanyakazi walale sakafuni, na haraka walitia agizo hilo na makomando kuachia risasi zilizolenga shabaha sawia na kuwaua watekaji wawili ambao walikuwa ni Wabil Hab na Hindi Alamehe na kuwajeruhi Zohea Akache na Suhaila Saye. Akache akafariki masaa machache mbele kutokana na majeraha ya risasi, huku komando mmoja wa GSG 9 akijeruhiwa katika majibizano ya risasi. Pia abiria watatu na wahudumu nao walipata majeraha kutokana na majibizano ya risasi. Mmoja wa abiria alikuwa raia wa Marekani na alielezea uokozi ulivyofanyika kuwa alisema, "Niliona mlango umefunguliwa na watu wametokea, nyuso zao zikiwa zimepakwa rangi nyeusi na kupiga kelele kwa lugha ya Kijerumani, tumekuja kuwaokoa, kaeni chini." Mlango maalum wa dharura ulifunguliwa na haraka abiria na wafanyakazi wakaagizwa kutoka nje ya ndege. Ilikuwa saa 8:12 usiku, dakika 5 baada ya kufanya shambulio la uvamizi na kuokoa. Kisha ikasikika sauti katika redio za makomando. Baada ya muda mfupi, taarifa zilitumwa kwa njia ya simu ya upepo kwa kansela Schmidt aliyekuwa mjini Bonn. Waokozi waliongoza mateka wote 86 katika eneo lenye usalama. Baada ya masaa machache, abiria wote walisafirishwa kwenda Ujerumani na kupokelewa katika uwanja wa ndege wa Cologne Bonn majira ya mchana siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi Oktoba na kupokelewa kishujaa. Sasa baada ya tukio, taarifa za kuokolewa kwa mateka zilifuatiwa na taarifa za vifo vya wanachama wa kundi la kigaidi vya RAF Andreas Baader, Gudrun Ensslin na Jan Kari rasmi kutoka gereza walilokuwa wanashikiliwa GVA Stuttgart. Ingawa mwanachama mwingine wa RAF Irmgard Möller alijaribu kujiua ila alishindikana na kubaki na majeraha. Siku iliyofuata ya Jumatano tarehe 19 mwezi Oktoba, mwili wa mateka Hans Martin ulipatikana ukiwa katika buti ya gari lililokuwa limeegeshwa katika mtaa wa Mulhouse, ikiwa ni wiki 5 tokea wamkamate. Hii ilikuja baada ya kupata taarifa ya vifo vya makomredi wa RAF. RAF waliwasiliana na gazeti la Paris Newspaper Liberation kutangaza adhima ya kumuua mateka, ingawa vipimo vya ukaguzi wa mwili postmortem vilithibitisha kufa siku moja nyuma na sio siku aliyotangaza kumuua. Baada ya mgogoro kutekwa kwa Landshut, serikali ya Ujerumani ilisema haitojadiliana na magaidi kama katika tukio la utekaji la Lufthansa Flight 649 na 615. Kansela Helmut Schmidt alisifiwa na nchi za Magharibi kwa uamuzi wake wa kuwashambulia magaidi na kufanikiwa.